Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Dr. Sharifu Sharifu Tiba Asili Tanzania, anapatikana jijini Mwanza, maeneo ya National. Tuna ofisi hapo na pia tuna ofisi maeneo ya Kenya, maeneo ya Nakuru Stage, na pia tuna ofisi maeneo ya Dar es Salaam, maeneo ya Banana. Na moja kwa moja unaweza ukatupata katika namba zetu za simu kwenye WhatsApp, unaandika alama ya kujumlisha 255745382890 au WhatsApp nyingine namba ya Kenya unaandika alama ya kujumlisha 2547534699. Hiyo ni WhatsApp ya Kenya na Imo ya Kenya inapatikana pia. Namba nyingine 0657861428, namba nyingine 0752523416. Hizo ni namba zetu za simu, na pia leo tunaendelea na mwendelezo mzuri. Leo hii nimekuja kufundisha somo moja linalohusiana na pilipili au mti wa mpilipili. Pilipili hii ni mti ambao una mambo mazito mazuri mazuri sana na ni dawa. Naanza kwanza na mizizi, alafu tunaendelea. Mizizi ya mti huu, kama wewe ni jembe au ni mwanaume unataka uwe na nguvu au uwe na power, basi unakuja unachimba mizizi yake vizuri, unaponda ponda inakuwa unga, au unachuma mizizi yake hata mitatu mingapi, unachemsha kwenye maji, unakuwa unakunywa asubuhi, mchana, jioni kwa muda wa siku 7 au siku 10, utaona matokeo mazuri na nguvu zako zikiimarika vizuri kama haujarogwa. Kama ni za kawaida zimepungua, fanya hivyo zoezi hili uone matokeo mazuri. Na pia kama wewe ni mwanaume, kwa matatizo tumetoka kwenye mizizi, tunakuja kwenye matawi. Matawi yake, kama wewe una matatizo ya macho, macho yanakusumbua na washawasha yanakuwa mekundu, chuma matawi yake madogo, iwe pilipili kichaa, sio hizi zile pilipili kichaa vile vidogo, chuma matawi yake vizuri, tafuta kisamvu, changanya pamoja vizuri, ukishamaliza chukua kitu cha kuwekea kwenye macho, unamwekea kidogo au kidogo kidogo asubuhi na jioni, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, japokuwa ni kali, lakini pia inasaidia tatizo hilo na kukaa vizuri barabara kabisa. Sawa sawa. Sasa kitu kingine pia tunaweza tukatumia huu mti tunaweza kutumia katika pia nguvu katika pilipili hizi, ukachukua kidogo ukatia katika chakula, yani ukatia kwenye maji ya moto kama dakika 5, alafu ukatoa ukatia kwenye chakula, pia kinaongeza hashiki ya tendo hilo pia. Na kitu kingine pia, pilipili hizi ni nzuri kwa mtu aliyeiba, yani kichaa, yani mtu aliyekuibia, unachuma pilipili zako zekundu hizi na mizizi yake, alafu unatafuta mviringisha mavi au lile linalozungusha mavi, lile unalichukua vizuri, unachoma linakuwa unga. Unatafuta mavi ya mbwa mweusi, unatafuta mavi ya mbwa mweusi, alafu unatafuta mavi ya paka mweusi vizuri. Ukishapata vitu kama hivyo unatafuta na mavi ya kifaru, changanya pamoja. Sasa kitu cha msingi, wewe chukua ile sehemu walikoiba ule udongo, changanya pamoja, tia kwenye chungu, anza kusema unawasha moto. Ukishawasha moto, chukua hivyo vitu, changanya pamoja hiyo dawa pale walipoiba, usishike na mkono, chukua ule udongo vizuri, menya vizuri, alafu sasa tia kwenye chungu na nuia mtu aliyeiba, unataka aweje? Semea kama anataka awe hivi, nataka apate tatizo hili, nataka arudishe, nataka awe hivi, asilale, asinywe, asifanye nini, asiwe na starehe, asiwe na furaha, asiwe ajisikie vizuri, mpaka hakikisha amerudisha vitu vyangu ndio akae vizuri kwenye kile chungu. Ukishamaliza fanya zoezi hilo, chukua chungu chako, kitambaa cheusi funga vizuri juu yake, kihifadhi sehemu au nenda kakiweke makaburini. Huyo mtu ataona show hatari sana. Dawa nzuri nimekupa kwa kutumia pilipili hizi. Endelea kulike na kushare na kusubscribe. Mwenyezi Mungu abariki sana. Bila taufiki. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.